Mizoga. Aise, kila pahali watu wanakimbia makazi yao. Lakini wakati huo huo kuna familia moja hii hapa. Mwanamama amechoka, yuko na kijana wake. Mama,
खत्म हो चुकी है बेटा।
नहीं माँ,
hapana mama, usiseme hivyo.
मेरे जिस्म की ताकत को
Njaa imekithiri, niache peke yangu babu, uweze kuondoka.
है, मुझे मेरे हाल बाबू चला जा बाबू।
ना माँ, मैं तुझे छोड़ के नहीं जाऊंगा माँ।
Mama, hapana, usiongee hivyo. Nitaenda kutafutia chakula. Sitakuacha. Mama, nisubiri eh. Narudi. Basi bwana mdogo alitoka nje na kuja kujaribu kuomba, shangazi nisaidie chakula tafadhali.
जी रोटी, चाची मेरी माँ, चाची
Ni kwa ajili ya maisha mamangu. Shangazi, ni swala la maisha na kifo. Lakini shangazi hana chakula.
काली
Mjomba, kaka Kalie, tafadhali naomba unisaidie hata mkate kwa ajili ya mamangu.
आपका बहुत
Atakufa vinginevyo. Tafadhali nitakulipa. Lakini mwamba alimkataa.
चाची होने से बचा लो।
Akai, shangazi, tafadhali naomba unisaidie kabla sijawa basi yatima.
माँ किसी एक रोटी दे दो माँ।
Kwa ajili ya maisha mamangu, vinginevyo ni kwamba nitampoteza mama. Hapa kuna aliyefungua. Akaja hapa, kuna yote ndani. Hapa inaonekana kuna mtu yuko ndani. Bwana mdogo baada ya kufika hapa, anaona ise kunaye chapati za kutosha. Anaomba chakula, anahitaji chakula mama yake, la sivyo ni kwamba anaweza kafa, maana njaa imekithiri. Mzee mkubwa huyu hapa anaye chakula, lakini sasa kukipata ndio shughuli yake. Picha inaitwaje? Bado ndo kwanza tujifahamu, ni utangulizi kimbembe namna hii. Oh, awaga si kopeshi baba la baba. Ni uhakika zile burudani kama kawaida. Huyu yake utamwambia nini mtoto kwa mama? Baba, pambana. Na mbwa nao anahitaji chapati. Bwana mdogo anapambana aweze kupata chapati, ampelekee mama yake aweze kula, japo apate nguvu ya kuendelea kuishi. Aling'ata na mbwa, lakini bwana mdogo alifanikiwa kuchukua chapati. Anatoka nje namna hii. Woo! Ha! Mzee mkubwa anaangalia, alibaki akitabasamu. Anawahi apeleke chapati nyumbani, chapati mkononi, lakini mbwa hajamwacha, wanafuata hapo nyuma. Wanahitaji kitoweo hicho, wanasema ni chapati baba eh. Kavu inaliwa hivyo hivyo, mbwa anafuata hapo eh. Unacheza na chakula. Bwana mdogo miguuni miepesi ile mbaya, anatembea. Cheki watu ambao wamekondeana wazee hao. Ni kwamba watu wanakufa ovyo ovyo huko. Hakuna chakula, ni njaa tupu. Mbwa anafuata hizo chocho baba. Bwana mdogo anazikata. Mbwa anafuata. Woo, woo. Salala. Aha. Hii hapa yenyewe. Wananiita chuma chuma cha nanga, mtoto mdogo mti mkavu uchimbwi dawa. Alifika pale ni kwamba akafunga akajifungia ndani. Alifika nyumbani hatimaye akiwa na kipande cha chapati mkononi.
माँ, माँ देख,
Mama, nimepata chakula kwa ajili yako tafadhali.
माँ मैं
Mama, nimekuletea chakula. Hebu kula.
ये रोटी खा ले माँ, ताकत आ जाएगी।
Mama, hii hapa kula. Mama, unge chochote. Mama, kula uweze kupata nguvu basi kuweza kutembea.
क्या हुआ?
Mama. Na sasa niko ndani ndani na majira ameenda. Mission aliyotuma kuja kufanya ni kwa mambo yameingiliana.
आराम से
Hebu kaa hapa kidogo.
बादशाह।
Badisha, hebu nisubiri.
मदद।
Niende kujaribu kutafuta basi msaada. Mwamba alikubali. Mtaalamu akachukua mizigo akaondoka nayo. Akimwacha pale pale mtaalamu, hali yake si nzuri hata kidogo. Jikuta basi akidondokea kwenye maji, mfereji wa maji. Alafu huku hivi tutakuja kumuona kigoli moja mzuri sana, binti yule ambaye alikuwa akitumbuiza siku ile. Huyu hapa mtoto mzuri kweli kweli. Akiwa hapa anaogaoga akifanya pia ibada. Maji yakaanza kuja na damu. Akaenda basi kuoga na kufanya ibada. Binti mzuri huyu hapa. Sasa akiwa hapa anashangaa mbona kuna damu inatokea hapa. Abidi afuate nguo zake. Anacheki kuna mtu yuko pale. Abidi atoke kwenda kuvaa na baada akaja huko. Nini kimekutokea wewe? Uko sawa?
ठीक तो है?
Eh kaka.
कोई सुनता क्यों नहीं?
Kuna yote kuweza